Harith Jaha, Harith Jaha.
Allow me to enjoy myself. Allow me to enjoy. Allow me to enjoy myself. Anaanguka huyu bwana.
Harith Jaha, Harith Jaha.
We! Hatari hiyo. Ala. Pua. Pua. Ah, mdomo. Ala. Takutetea balaa hapa.
Harith Jaha, Harith Jaha.
Hii hapa inaitwa Utajua Hujui. Leo tena tumekutana na tunaendelea na stori zetu kama kawaida. Sasa nataka nikufahamisheni kitu kimoja, hasa pale ambapo mnapokuwa mnatazama movie za mapigano na wazazi. Jaribuni kuwa mnawafahamisha mapema kwamba bwana, hii movie, haya maisha unayoyaona kwenye movie sio maisha halisi. Watu wanaigiza tu, una change imagination into reality. Yaani ni hivyo tu, wasije wakaamini kwamba kile kinachotokea ni kweli kinatokea. Nakwambia hivi kutokana na video moja ambayo inasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonesha mama mmoja ambaye anaonekana akipiga kelele baada ya kutazama movie ambayo katika kipande ambacho kilikuwa kinawaonesha watoto wawili wakikimbizwa na dinosauria, lile mnyama lile dubwana fulani hivi linawatoa mbio, liwatafune, mara litoe moto, mara litoe nini, yeye basi ilimradi baadaye mama akitazama ni kupiga kelele tu, anapiga kelele, anajua wale watoto kweli wataliwa. Sasa bahati mbaya zaidi ni kwamba wale waliokuwa wakitazama naye hiyo movie yenyewe, bwana, si wakamgeuza kituko, wakaanza tena naye kumrekodi. Yeye hajui, anachojua anatazama movie, watoto wako katika hatari, ni kujifunika mito tu, kama akimbie kama aruke. 50 haikai, 10 haikai. Tizama hiyo hapo, kwa sababu mimi sitaki kuongea sana. Movie imefahamika kwa jina la Jurassic Park na imeongozwa na bwana mmoja ambaye katika ufuatiliaji tumemgundua anafahamika kwa jina la Steven Spielberg. Imetoka muda mrefu kidogo hivi umepita, lakini ni movie ambayo alikuwa akiitazama. Sasa video yenyewe ya huyu bibi ambaye unamuona hapa, ama ni mama ambaye anapatwa na mfadhaiko mkubwa kutokana na hiki ambacho anakiona katika movie hii hapo. Kupitia lafudhi ambayo anaitoa, inaonekana ni video ambayo imerekodiwa katika taifa la Nigeria. Ingawa wale ambao wametupa habari hii hawakuwa wametoa maelezo zaidi ilikuwa imerekodiwa wapi, lakini kwa kimazingira, lakini pia kutokana na lafudhi ambayo yeye anaitumia, lugha ambayo anaitumia, inaonekana kabisa huyu ni mama kutoka Nigeria. Hebu nifahamishe kwa upande wako, ni nani hasa, ni mzazi gani kati ya hao ulionao wewe wanapotazama movie huwa wanakuwa na kimuhemuhe, huwa wanakutwa na hali kama hii hapa, kama kukimbia asikimbie, kama kuruka asiruke, kama kudondoka asidondoke. Sasa ndo hivyo, hiyo ni tahadhari tunakupa kwamba hakikisha mzazi unamfahamisha mapema kwamba bwana, hii movie isije ikakutoa jasho. Ala. Watu 7 ambao wanadhaniwa kuwa ni majambazi wenye silaha wameripotiwa kuteka basi moja la abiria na kisha kuwapora abiria simu, mabegi, lakini pia fedha zao, na baada ya hapo wakawaambia kuwa waende wakatafute fedha kwa nguvu na jasho ili siku nyingine wakija kuwateka tena hawa majambazi wapate fedha zaidi. Sasa fikiria ama vuta picha, mtu amekuteka, mtu anakuibia, mtu kakukaba, sio kukubaka, kumradhi, hata kama kakubaka vile vile, kakubaka halafu siku nyingine anakuambia bwana, siku nyingine ukatumia spray fulani ama perfume fulani ili nikija kukubaka tena basi uwe unanukia nukia mimi nisikie raha, ni enjoy na enjoy na enjoy mama. Sasa taarifa hii inatoka katika taifa la Ghana ikihusisha watu 7 hao waliokuwa na silaha za moto wameteka basi katika wilaya ya Assin iliyopo kaskazini mwa mkoa wa Central Region katika taifa la Ghana, ambapo imeelezwa kuwa wameteka basi katika eneo hilo na kisha kuwapora abiria mali zote ambazo walikuwa nazo na kuwaambia kuwa kiasi cha fedha na mabegi ambayo hao majambazi wamekikusanya ni kidogo kuliko ambavyo wao walikuwa wanatarajia, na kuwataka abiria waende wakatafute fedha kwa nguvu ili siku nyingine wakija kuwateka tena basi wawateke na wapate fedha nyingi zaidi. Hama bwana vipi? Mengine sio ya kucheka, lakini utafanyaje sasa? Manake ndio ishatokea. Sasa mkuu wa polisi katika wilaya ya Assin kulipotokea mkasa huo, DSP Moses Osokono, amesema kwamba watu hao 7 wenye silaha walifunga njia kabla ya kuvamia basi hilo na kisha kuingia na kutekeleza kile ambacho wao wamekifanya. Amesema kwa sasa anaendelea na uchunguzi ili kuwabaini wale wote ambao wamehusika na mkasa huo. Mbali na hivyo, kiongozi huyu wa polisi Osokono anasema kwamba baada ya mabwana hao kutekeleza tukio hilo, walivamia tena timu ya soka ya Ashanti Gold ya taifa hilo hilo la Ghana, ambako pia walipatapata, walisoma namba, kwa sababu pia waliwapora karibu kila kitu ambacho walikuwa nacho. Nataka nikuulize weye, imetokea hali kama hii hapo, utachukua hatua gani? Utafanya nini? Ni sawa na story ambayo iliwahi kusikika kipindi cha nyuma, ambayo ilisemekana ilikuwa ni Tanzania hapa, kwamba kuna baadhi ya watu ambao walitekwa halafu wakaimbishwa wimbo wa mtaji wa masikini. Mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe, hao wenye fedha hawakuzaliwa nazo. Yolela. Asikwambie mtu tu bia tamu. Bia bia mitungi bia tamu. Asikwambie mtu tu bia tamu. Sasa bia imemponza kijana mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Amini John mwenye umri wa miaka 27 baada ya taarifa kuwa zimetoka kuwa amefariki dunia kwa sababu ya kunywa pombe kupitiliza, pombe ambazo ameziiba kutoka kiwandani. Kijana huyu mkazi wa kijiji cha Kapyepye kilichopo katika taifa la Malawi, alikuwa akifanya kazi katika mji wa Lilongwe. Imeelezwa kwamba amekumbwa na mauti akiwa katika kiwanda ambacho alikuwa akifanya kazi, kiwanda cha bia. Sasa siku ya mkasa imearifiwa kwamba kijana huyu aliambiwa aende akasafishe chupa kutokana na umeme ulikuwa unaleta shida. Kwa hiyo akatakiwa aende kusafisha chupa katika store ambayo wanahifadhi chupa. Sasa alipokuwa kule akaona bwana kuna bia zimejisahau sahau, akaziiba akazificha kwanza, akaendelea na shughuli zake. Mara baada ya hapo akaanza kubwia bwi bwi, moja baada ya nyingine. Wanasemaje bana? Mimi bana nakunywa pombe kutokana na hela zangu. Mimi nakunywa bia kutokana na pombe zangu. Msemaji wa polisi katika eneo la Lilongwe, Foster Benjamin, amesema kwamba mkasa huu umetokea siku ya Jumatano katika wiki hii hii na kwamba wanaendelea na uchunguzi zaidi ili kubaini hasa kama ni kweli chanzo cha kifo chake kilikuwa ni pombe ama kuna kingine zaidi nyuma yake, na kwamba labda pombe ilikuwa geresha geresha tu. Kila mmoja hajui. Sasa tunasubiri ripoti ya askari pamoja na madaktari, lakini hicho ndicho ambacho kimetokea. Tamaa ya pombe ikamponza bwana ndugu, mwisho wa siku amefariki dunia. Pombe za wizi. Akaona bwana mimi hapa ndo nishafika sasa, akabuya. Asante kwa kuwa na sisi katika Utajua Hujui. Mimi naitwa Harith Jaha. Kwa upande wa Instagram andika tu Harith_Jaha, hapo unakuwa umenipata. Lakini pia mtaalamu nyuma ya kamera hapo Emmanuel Maganga, unaweza kumpata katika upande wa Instagram kwa kuandika tu Maganga_official TZ. Ana vimbwanga vyake huko. Hey, wewe ingia ukatazame uone, maana mimi sitaki kusema sana bwana. Kasema bwana huyu anaongea sana. Nenda katizame mwenyewe. Asante.